Kicheka na nyenyewe anayekutambalia kwenye mapaja atakung'ata pabaya. Leo sijaja Ruaha eti kuja kuuza sura, tumekuja kufanya kazi. Haiwezekani wananchi wapewe mradi wa bilioni 4 alafu waendelee kusikitika. Hapa kuna mambo mabaya ambayo yanafanywa, lakini kwa Ruaha naomba atupishe kwa nia njema kabisa, kwa nia njema kabisa. Kwa hiyo mhandisi wa maji, Wizara ya Maji ina nafasi nyingi za kufanya, tutakupa nafasi nyingine, lakini kwa Kilosa tutamleta mtu ambaye atawasaidia wana Ruaha na atawasaidia wana Kilosa. Nionyeshe masikitiko yangu na nitoe salamu kwa wahandisi wote nchini. Waziri wa maji anapokuja kukagua miradi ya maji, mpelekeni kwenye changamoto. Tunakosa maendeleo, wakati mwingine tunakosa kupiga hatua kwa sababu ya kuoneana haya. Tunashindwa kupiga hatua kwa sababu tunasema huyu mwenzetu, haiwezekani wa mwenzetu, wewe unaumia, yeye ananenepa. Haiwezi kuwa kutokea hata mara moja. Jambo la kwanza, badala ya kutoa huduma kwa kutumia jumuiya, ianzishwe mamlaka ya maji, ianzishwe mamlaka ya maji.
Pale ulipoishia njiani kwenda kukagua mradi, pale roho zote zimenyong'onyea. Ukweli tumetaabika sana. Kuna nini huko mpaka mtu mzima kafunga safari karudia nyuma? Kuna nini kule? Kuna uzembe mtupu, hakuna kinachofanyika. Hawa wakandarasi wanasema maneno yao kwa sababu umekuja leo wewe, lakini ukishaondoka na mambo
Tumedanganywa, tumedanganywa, tumedanganywa. Kwa mara ya mwisho itakiwa tupate maji mwaka jana mwezi wa 10, lakini maji hatujayakuta. Viongozi wetu tunawachagua, si madiwani si wabunge, tunawaletea maji mkinichagua, lakini maji hatupati. Maji yako TANESCO hapo ni mazuri, hayana chumvi, hayana nini, kiasi kwamba ingechimbwa mitaro hapo kwenda kuchukua maji TANESCO ni yanakunywa na kuweka dawa kuliko maji ya visima. Kwa hiyo naomba mheshimiwa tusaidie kwa hiyo tupate maji ya TANESCO.
Tunapoongea jambo wananchi wa Ruaha tumezidi kudanganywa. Mwishoni wananchi wanakuwa na bezi, wanajua ni siasa, kumbe no, hapana siasa. Mimi mwenyewe nilipo hapa sio mwanasiasa, ila naingia kwenye siasa kwa sababu nakerwa kitu fulani. Hakuna mtoto wa kumdanganya danganya kila siku. Anadanganywa na wanyuma kwa sababu wahandisi wao hawafuatilii kazi ya maji, wanajua propaganda tu. Labda ni machache anaweza kaa anateleza kulingana kwamba na viongozi wanakosa kufuatilia taratibu za wananchi, wanalaumiwa viongozi wakubwa. Hata Samia atalaumiwa.
Mheshimiwa, hata saizi ukiangalia huu umati uliokuwepo sio wana umati wa wana Ruaha wakuja kusikiliza mkutano mkubwa kama huu. Watu wanadharau kutokana na viongozi wako wa chini wanakuletea dharau kwenye mji wako wa Ruaha. Ni sio wana Ruaha. Wana Ruaha tuko wengi, tena tuna changamoto kubwa sana kuhusiana na maji. Ninaumia maana maji niliyatoa kule juu kuyaleta bondeni, lakini leo tumefungiwa mita na maji bado hatuyapati. Ikifika mwisho wa mwezi tunadaiwa bili za maji. Wapi hiyo swala tunakwenda?